Wangapi leo hii wanapoteza dini zao? Wangapi leo hii wanapoteza imani zao kwa sababu tu ya mambo madogo madogo ya kidunia? Wanapuuza dini mpaka dini inawatoka. Wanapuuza maneno ya Allah, wanapuuza kitabu cha Allah, imani zinawatoka. Ndugu zangu katika imani, Bada alislamu ghariba, Uislamu ulianza ukiwa ni mgeni. Wasayaudu ghariban kama bada, utarudi Uislamu kuwa ni mgeni kama ulivyoanza. Leo wangapi hawaijui dini, hawana habari na kujifunza dini yao. Waislamu, Uislamu si mgeni huo. Uislamu ni mgeni kwa watu wengi. Unapowatajia swala la dini, kana kwamba ndiyo kwanza leo wamezaliwa, wamesikia jambo hilo la dini. Anatakiwa Muislamu ajue umuhimu wa muda anaoutumia. Fala yudayyi'u waqtahu, asipoteze muda wake kwa sababu ya mambo ambayo hayatomletea manufaa siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun. Leo biidhnillahi jalla fi ula, katika Masjid Al-Khair, msikiti wa kheri, leo tutayazungumza mambo ya kheri matatu. Mambo hayo wengi wanapoteza imani zao na dini zao kwa sababu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, watu wengi wanaojidai wako kwenye dini wanafuata mambo bila kujua uhalisia wake na uhakika wa dini. Allah amesema nini? Mtume Muhammad amesema nini kwenye mambo ya dini? Eti nimemkuta baba yangu alikuwa anafanya na mimi nafanya, hiyo si dini Waislamu. Ad-dinu qala Allah wa qala rasuluhu, dini ni kile ambacho alichokisema nani? Allah na nani? Na Mtume Muhammad, ndiyo dini. Zama zilizotangulia watu wakiambiwa jambo hili ni dini, wanasema tumewakuta wazee wakifanya. Msikilizeni sasa, Allah alikataa mambo yaliyotangulia bila ya ushahidi wake yeye na mtume wake. Allah ameyakataa katu katu. Dini haiendi kwa mababu, dini haiendi kwa wazee, dini inakwenda kwa kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad. Tunafahamiana Waislamu? Kuiga jambo ambalo hauna dalili nalo ni haramu. Idha qila lahum, na watu wanapoambiwa ittabi'u ma anzala Allah, fuateni basi alichoteremsha Allah katika kitabu chake, fuateni. Qalu, wanasema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, sisi tunafuata kile ambacho tulichokikuta kwa wazee wetu. Umekwenda kwa mganga, unaambiwa nenda kalete kuku wa kijani. Haingii akilini kwamba hakuna kuku wa kijani, lakini kwa sababu mganga amesema, na wewe unafanyaje? Unakwenda. Leo ni watu wengi wamepotea katika mfumo wa dini kwa sababu ya kufuata fuata mambo ambayo hawayajui. Washirikina, hakuna mganga isipokuwa ameachiwa kiringe, si ndio? Si ndio hivyo? Hauwezi kuwa mganga kama hujarithishwa. Ikiwa hujarithi, basi utakuwa umefanya shirki kubwa, ndio umepata uganga huo, si ndivyo Waislamu? Kwa hiyo watu wengi wanafuata mifumo waliopita nayo wazee wao katika dini. Ni jambo ambalo ni makosa makubwa katika Uislamu.